Thank you, Holy Ghost of God. Thank you, Jesus. Uliyoyatenda kwangu ni mengi.
Mungu abariki sana.
God bless you.
Apostle Tunde, karibu sana.
Apostle Tunde, once again, warmly welcome.
Kile ambacho Mungu amesema wewe kuwa huru kutuambia.
Feel free and speak whatever that God has given you to.
Tunapenda kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu.
We are ready and love to hear from the Holy Ghost.
Na kila mmoja wetu katika waliokuja waliposikia unakuja,
And everyone here, when they hear that you're coming,
pamoja na mimi kwa muda mfupi,
though it was a short notice,
lakini wapo waliotamani kuja kukusikia.
but we are here ready to hear worship.
Kwa sababu ya muda nitamkaribisha
Now, because of the time, I'll invite him.
ili wakati wanaendelea
As they proceed, he will proceed with the praise team, because I know he loves worship.
anaye ataendelea, kwa sababu najua anapenda sana. Mara ya mwisho alipokuja
Last time when he came,
aliniaburisha, akafika sehemu nikasema natamani mimi niwe kama yeye.
he led us into a marvelous worship, and a desire came into me that I desire to be like him.
Na safari hii alikuja na malkia wa Kameruni,
And last time he came with the princess from Cameroon, Queen from Cameroon.
lakini safari lakini safari hii hajaja naye, atatuambia nimemwacha wapi.
This time he's not here with her. He will tell us where he left her.
Haleluya!
Hallelujah.
Wote tusimame tumshangilie Yesu.
Siku zote ni furaha kuwepo hapa,
And I'm always very happy
na siku zote nina furaha sana
because I'm an apostle.
kwa sababu mimi ni mtume
And we go to where the Spirit of the Lord is.
na tunaenda pale ambapo Roho wa Mungu yupo,
We carry the Spirit of the Lord.
pale tunapopelekwa na Roho wa Bwana.
You know, I'm so happy. I was telling Pastor Daniel,
Nina furaha sana, hata nilikuwa namwambia Mchungaji Daniel,
I have been to so many altars across the nations of the world.
nimeenda kwenye madhabahu nyingi katika nchi nyingi za dunia.
About 2, 3 months ago,
Kama miezi mitatu iliyopita
I reached my 49th country.
nilifika kwenye nchi yangu ya 49.
When I went to Equatorial Guinea.
Nilipoenda kwenye nchi ya Equatorial Guinea.
But I can tell you the truth.
Lakini naweza kuambia ukweli, nimeona makanisa, nimeona madhabahu, nimeona watu.
I have seen churches. I have seen altars. I've seen people. And what I look for in everywhere I go
Ninachokitafuta kila mahali ninapokwenda ni Roho wa Bwana.
is the Spirit of the Lord. I found that in Shekinah. I find that in Shekinah Abba Shoso.
Na hiyo naikuta hapa Shekinah,
And I'm so happy.
na nina furaha sana.
I want to appreciate God for this opportunity
Napenda kumshukuru Mungu kwa fursa hii kuhubiri neno lake,
to minister His gospel. God is a joy to me.
kwa sababu ni furaha kwangu.
I want to appreciate the bishop,
Napenda pia kumshukuru Askofu
Bishop Boel Finanga.
Boel Mfinanga.
He's a great man.
Yeye ni mtu mkuu sana,
And my spirit agree with him.
na roho yangu inapatana na yeye.
He's more than just a friend and brother. He's more than just a friend and brother.
Yeye ni zaidi ya rafiki au ndugu, yeye ni ndugu wa agano.
He's a covenant brother. Thank you very much, sir. And to the gentle mama of the house.
Na kwa ajili ya kama baba wa nyumba,
You see, there is a smile I always see on the face of Mama Bishop.
siku zote huwa naonaga tabasamu kwenye sura ya mama askofu.
I know the cost of that smile.
Najua gharama ya hilo tabasamu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And to the assistant bishop, Bishop Richard.
Na kwa ajili ya makamu askofu, Askofu Richard,
Anytime I'm coming around, I'm just looking for your face
siku zote ninapokuja natafuta sura yako na mke wako mrembo.
and your beautiful wife. Good to see you.
Nimefurahi kuwaona, nimefurahi kuwaona leo.
I'm so happy to see you today. I saw you this time last year. I see you again this year.
Nilikuona wakati kama huu mwaka jana na kuona tena mwaka huu.
And to Pastor Moyo,
Na pia kwa mchungaji Moyo.
I celebrate you.
Nakufurahia.
I celebrate you. I celebrate Pastor Moyo.
Nakufurahia. Namfurahia mchungaji Moyo.
He's my great brother.
Yeye ni ndugu yangu mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And to this, my wonderful, my covenant friend,
Na huyu ndugu yangu wa agano,
the Andrew who has brought me to this place.
malaika aliyenileta mahali hapa, hebu nisaidie kumshangilia Mungu kwa ajili ya
Please let me celebrate Pastor Daniel Mulesi. I hear goes so much good news about him, and today we are best of friends.
Nimesikia habari nyingi nzuri kuhusu yeye na leo ni marafiki wazuri mimi na yeye.
I have my bishop in Rwanda
Lakini na askofu wangu kule Rwanda
who told me so many good things about Pastor Daniel.
ambaye aliniambia mambo mengi mazuri kuhusu mchungaji Daniel.
And from that time, it has been good and good and good.
Na kuanzia wakati huo amekuwa tu ni mtu mzuri mzuri mzuri.
I celebrate Pastor Daniel.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Daniel.
You are indeed. Hallelujah.
Haleluya.
And I want to celebrate every one of you, all the pastors, the amazing choir, and
Napenda pia kumshukuru kwa ajili ya wote nyinyi wachungaji kwa nzuri.
this my dancing brother who always dance, Brother Steve.
Huyu ndugu yangu Steve.
Hallelujah.
Haleluya.
I bring greetings from my wife.
Naleta salamu kutoka kwa mke wangu.
My wife said I should greet the church and greet the bishop and greet Pastor Daniel and greet everyone.
Mke wangu akaniambia nimsalimie kanisa, nimsalimie askofu, nimsalimie mchungaji Daniel na kila mmoja.
All right. But every year I take a vacation in January
Kila mwaka huwa anakuwa na mapumziko mwezi wa kwanza kwa ajili ya kupumzika.
to rest. And then sometimes I come here.
Wakati mwingine nakuja hapa,
And then sometimes I go to another country.
wakati mwingine naenda kwenye nchi nyingine.
But for 4 years now, I've been coming to Tanzania for my vacation every January.
Kwa miaka 4 sasa nimekuwa nikija Tanzania kwa ajili ya mapumziko yangu kila Januari.
And so last year I was here, my wife followed me.
Kwa hiyo mwaka jana nilikuwa hapa na mke wangu alikuja na mimi.
And then you all know that sometimes it's very difficult to go on vacation with your wife.
Na wote mnajua kwamba saa nyingine ni vigumu sana kwenda kwenye mapumziko na mke wako.
Yes. You know what I mean.
Ndio mnajua namaanisha nini.
Because women are the only one that call the things that were not as if they were, and they get it.
Kwa sababu wanawake ni watu pekee ambao wanafanya au wanatamka mambo ambayo hayapo bado na yakaonekana yapo.
So when you are going on vacation with your wife, you must be very big.
Kwa hiyo unapoenda kwenye likizo na mke wako lazima uwe mtu mwenye mkubwa, mwenye moyo mkubwa sana.
Because she wants everything.
Kwa sababu anataka kila kitu.
Hallelujah. So when I was coming, I asked her a question.
Wakati nilipokuwa nakuja nilimuuliza swali.
I said, how many journeys do you want to go with me in 2023?
Nilimuuliza, unataka kwenda na mimi safari ngapi mwaka 2023?
She said, 3.
Akasema 3.
I said, okay.
Akasema sawa.
Now, choose.
Sasa chagua.
I said, I'm going to Tanzania for vacation.
Nakwenda Tanzania kwa ajili ya mapumziko,
And I'm going to a conference in Dubai
alafu naenda kwenye kongamano kule Dubai
between January and March.
kati ya Januari na mwezi wa 3.
I'm going to London.
Nakwenda London, nakwenda Afrika Kusini.
I'm going to South Africa. So which one do you want?
Kwa hiyo safari ipi unataka?
The first one. She said, oh, I was in Tanzania last year,
Nikamuuliza ni ile ya kwanza, akasema nilikuwa Tanzania mwaka jana,
but I have not been to Dubai for 5 years.
lakini sijafika Dubai kwa miaka 5 sasa.
So I choose Dubai.
Kwa hiyo nachagua Dubai.
So please greet them for me in Tanzania.
Kwa hiyo akasema wasalimie wale watu wa Tanzania,
Tell them I will see them next year.
waambie tutaonana nao mwakani.
Hallelujah. So that is the reason why I came alone.
Haleluya.
God bless you. Thank you.
Ndio maana nimekuja peke yangu.
Can we worship God?
Hebu tumwabudu Mungu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Worship God now.
Mwabudu Mungu.
Tell God you are happy to see God today.
Mwambie Mungu unafurahi kumuona.
Tell him you love him.
Mwambie unampenda.
Tell him that you are so happy to be a Christian.
Mwambie kwamba unafurahi sana kuokoka.
Wave your hands toward the heaven and bless his name.
Unapokuwa mbele za Mungu,
Yes. Talk to him.
ongea
God Almighty to lead us in these 3 days.
Lakini tunamwamini Mungu, Mungu mwenye uweza kutuongoza katika siku hizi tatu, na mwisho wa siku hizi tatu
And at the end of these 3 days, our lives will not remain the same.
maisha yetu hayatakuwa kama yalivyokuwa,
Because we know God,
kwa sababu tunamjua Mungu.
whenever we come to His presence,
Wakati wowote tunapoenda kwenye uwepo wake, anabadilisha maisha yetu.
He transforms our lives. I am a product of testimony.
Mimi ni ushuhuda wa hilo.
I'm a product of grace.
Mimi ni ushuhuda wa neema hiyo.
I'm a product of increase.
Mimi ni ushuhuda wa ongezeko.
And when I saw this program is a season of increase,
Na nilipoona kwamba haya ni majira ya ongezeko,
I know God is about to do something.
najua Mungu anataka kufanya kitu.
Amen.
Amen.
It will start from your life.
Itaanzia katika maisha yako,
And after these 3 days, you will have a testimony.
na baada ya siku hizi tatu utakuwa na ushuhuda.
I said you will have a testimony.
Nakwambia utakuwa na ushuhuda
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Can I hear a louder amen?
Nisikie amen ya nguvu zaidi.
Can I hear a louder amen?
Nataka kusikia amen ya nguvu zaidi.
Can I hear a louder amen?
Nisikie amen ya nguvu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
We're going to be talking in these 3 days on what I titled the power of divine increase.
Katika siku hizi tatu nimezungumzia kitu ambacho nitazungumzia kitu nilichokipa jina au kichwa cha habari, nguvu ya ongezeko.
The power of divine increase.
Nguvu ya ongezeko la kimungu.
The power of divine increase.
Nguvu ya ongezeko la kimungu.
And I declare and prophesy
Ninatamka na kutabiri
the power of God will come upon your life,
nguvu ya Mungu itashuka juu ya maisha yako,
will come upon that business, will come upon that thing that you are doing.
itashuka juu ya biashara yako, itashuka juu ya kile unachofanya.
I'm so happy that every time I come to Shekinah Church,
Na nina furaha sana kila wakati ninapokuja kwenye kanisa la Shekinah,
I see an improvement.
ninaona mambo mazuri zaidi, ninaona ongezeko,
I see an increase. I see the grace of God at work.
naona neema ya Mungu ikifanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
And now today I came and I'm seeing this media equipment here.
Na leo nimekuja naona hivi vifaa vya kamera.
This media equipment was not here last year.
Hizi kamera zikuwepo mwaka jana.
Hallelujah. I want us to celebrate the grace of God in this house.
Haleluya. Nataka tumshangilie Mungu kwa sababu ya neema ya Mungu hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to read 2 Kings chapter 4,
Nakwenda kusoma Wafalme wa Pili sura ya 4
verse 42 to 44.
na mstari wa 42 hadi 44.
I want you to write it down because we don't have time.
Nataka uandike kwa sababu hatuna muda.
Can you just please help me?
Alipofanya ile mikate ikaongezeka
To feed many people.
na kuwalisha watu wengi.
You go to the book of John chapter 6,
Ukienda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6,
chapter 6, verse 5 to 14.
sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 14,
You will see how Jesus as well
utaona pia jinsi Yesu alivyofanya
multiplied the fish and the bread,
akiongea, Mungu ikashuka juu ya vile vitu
and there was more than enough.
na kukawa na chakula zaidi ya cha kutosha.
So when I saw the topic of this meeting,
Kwa hiyo nilipoona kichwa cha habari cha kusanyiko hili,
I know God going to do something.
ninajua Mungu atafanya kitu.
I'm standing here today
Nimesimama hapa leo kukwambia
to tell you that God has power
kwamba Mungu anaweza
to increase what you're doing.
kuongeza kile unachofanya.
God has power to increase what you're doing.
Mungu ana uwezo kuongeza kile unachofanya.
Many of you know me.
Wengi wenu mnanifahamu,
Many of you know my testimonies.
wengi wenu mnaujua ushuhuda wangu.
I have shared many testimonies here.
Nimewaeleza shuhuda nyingi.
That if I stand today
Kwa hiyo kama nimesimama leo kuhubiri Injili,
to preach the gospel, it is because God can bless a man.
ni kwa sababu Mungu anaweza kumbariki mwanadamu.
When I was here in January last year,
Nilipokuwa hapa Januari mwaka jana,
I tell you how God increased me from level to levels.
niliwaeleza jinsi Mungu alivyoniinua toka hatua hadi hatua.
The
Moja ya yale mashati ni nyeupe na lingine lilikuwa jekundu.
The other one is the red. So when I wear the white today,
Kwa hiyo nilipokuwa navaa nyeupe leo,
I wear the red in the next service.
kwa hiyo navaa nyekundu katika ibada ile inayofuata nyingine.
So everybody could predict my next coat.
Kwa hiyo watu wote wangeweza kujua nitavaa nguo gani ibada inayofuata.
Because if I wear the white today,
Wanajua nikivaa nyeupe leo,
in the next service I will wear the red.
katika ibada inayokuja nitavaa nyekundu.
So you hear people in church say,
Kwa hiyo ungesikia watu wakisema,
I know pastor is going to wear red shirt tomorrow.
ninajua mchungaji atavaa lile shati kesho.
You will think they are in the spirit.
Ungeweza kudhani wako rohoni, lakini hawakuwa rohoni.
They were not in the spirit. They knew I had two.
Walijua na mashati mawili, nikivaa moja leo, lingine nitalivaa siku nyingine.
So if I wear one, I wear another one. Hallelujah.
Haleluya!
That was how the situation is.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa.
And then God began to bless me.
Halafu Mungu akaanza kunibariki.
I don't know how many shoes I have today.
Sijui nina viatu vingapi leo.
I told you here last year in January when my wife was here.
Niliwaambia mwezi Januari mwaka jana nilipokuwa hapa, sijui imekuwaje,
I don't know how. I don't know how many shoes I have.
sijui hata nina viatu vingapi, siwezi kuvihesabu
I can't count them. Because the whole place is just my shoes.
kwa sababu mahali pote pamejaa viatu vyangu.
Between the time I left here and now,
Tangu wakati nilipoondoka hapa na leo,
I have bought cars 2 times.
nimenunua gari mara mbili.
Hallelujah.
Haleluya!
And I have given cars out 2 times.
Na nimegawa magari mara mbili kama zawadi
Gifts to 2 of my pastors.
kwa wachungaji wangu wawili.
And so, if I stand to teach you about increase,
Kwa hiyo ninaposimama kufundisha juu ya ongezeko,
I'm not teaching you what I heard.
sikufundishi nilichosikia,
I'm not teaching you what I was told.
sikufundishi nilichoambiwa.
I am teaching you what I have practiced.
Ninakuambia kile ambacho nimekitendea kazi na ikafanikiwa kwangu.
And it worked for me. Hallelujah.
Haleluya!
I don't know what I have.
Sijui nina kiasi gani, lakini Mungu amenibariki kutoka mtu asiye na kitu hadi kuwa na kitu.
But God has blessed me. From nothing to something. Hallelujah.
Haleluya!
I don't like dresses to wear.
Nilikuwa sina nguo za kuvaa,
Maybe that time I lacked the dress.
labda wakati ule nilikosa nguo za kuvaa.
Now I don't pay for dress.
Sasa hivi silipii nguo, sinunui nguo.
The one I'm wearing, I didn't pay for it.
Hata hii niliyovaa sijanunua,
And I'm wearing for the first time. I've not wear it.
na naivaa kwa mara ya kwanza, sijawahi kuivaa,
Because I have people who do the dress for me just to wear.
kwa sababu kuna watu wanaoandaa nguo za mimi kuvaa tu,
And they collect your pictures.
na
They collect your pictures
wanakusanya, wanatafuta picha, wanawaonyesha watu.
and they show to people. I made dress for Apostle Steve.
Nimeshona nguo kwa ajili ya Mtume Steve,
And people come and make dress from them.
na watu wanakuja kutengeneza, kushonesha nguo kama ile kwenye picha kwao.
So for these 3 days, I'm going to be exposing you
Kwa hiyo kwa siku hizi tatu nitakwenda kukuonyesha
to the secret of increase.
siri ya ongezeko.
Hallelujah. And as you practice it,
Haleluya! Na unapoitendea kazi itakufaidia.
it will work for you. Hallelujah.
Haleluya!
It will work for you because it worked for me.
Itakufaidia kwa sababu ilifanya kazi kwangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Now many people are in lack.
Watu wengi wana upungufu,
Not because they like to be in lack.
sio kwa sababu wanapenda kupungukiwa,
They don't like to be in that condition.
hawapendi kuwa katika hali hiyo,
But they can't find a way out.
lakini kwa sababu hawawezi kupata namna ya kutoka kwenye hali.
Many people are in lack
Watu wengi wana upungufu
because they can't find a way out.
kwa sababu hawajui watokeje kwenye hiyo hali.
Many people desire that the little they have should increase.
Watu wengi wanatamani kile kidogo walichonacho kingeongezeka,
But the instant look at the little,
na wanapoangalia kile kidogo na kinamalizika haraka tu mikononi mwao.
it gets finished in their hands. Sometimes I am moved
Wakati mwingine naguswa
when I see people who don't have something.
ninapoona watu wasio na vitu.
Some people came to clean my room in the hotel today.
Kuna watu walikuja kusafisha chumba changu pale hotelini leo,
And then I look at them.
na nikawatazama wanawake wawili
The two ladies, they came to clean up my room.
walikuja kusafisha chumba changu,
And my heart was full And the Holy Spirit told me,
Roho Mtakatifu akaniambia
these two children lack.
hawa watoto wawili wana upungufu.
They lack.
Wana upungufu.
But I don't know how to tell them.
Lakini sikujua namna ya kuwaeleza.
I don't know. It will be strange to be asking them, are you in lack?
Ingekuwa ni jambo la ajabu kuwauliza eti tumepungukiwa kitu.
They may not talk to me.
Wangeweza wasinijibu chochote.
While they were busy cleaning my room,
Walipokuwa wanajishughulisha kusafisha chumba changu,
I was asking them, how are you doing?
nikamuuliza yule mama, mnafanya shughuli gani?
What's your name?
Jina lako nani?
This one told me her name.
Huyu mmoja akaniambia jina lake na mwingine akaniambia jina lake.
The other one told me her name. How old are you?
Una miaka mingapi?
The other said, I'm 24.
Mmoja akasema 20, miaka 24, na mwingine 25.
The other one said, 25. How long have you done this? Have you done this work?
Je, umefanya kazi hii kwa muda gani?
Some say 3 years.
Mmoja akasema miaka 3, mwingine akasema miaka 4.
Another one said 4 years. And in my head, I was thinking.
Na kichwani mwangu nikawa nawaza, walipomaliza, walipokuwa nakaribia kuondoka, Roho Mtakatifu akasema na mimi.
And then when they finished, they were about to go. Holy Spirit talked to me. And he said, both of you come back.
Nikawaambia, rudini hapa wote.
I said, I'm here for some days. I am your friend.
Mimi ni rafiki yenu.
Feel free to talk to me.
Muwe huru kuongea na mimi.
And they stood, they were looking at me like this.
Wakasimama wakinitazama hivi.
They were shocked.
Walishtuka, walikuwa wameshtushwa.
I said, don't worry, I'm a pastor.
Nikawaambia, msiwe na wasiwasi, mimi ni mchungaji.
Feel free to talk to me.
Muwe huru tu kunieleza mambo yenu.
And they left.
Na wakaondoka.
As I was about to leave and come here,
Nilipokuwa nakaribia kuondoka kuja hapa,
I came outside to check some things.
nikatoka nje kuangalia vitu fulani.
I saw one of them was standing.
Nikamwona mmoja wao amesimama.
I said, are you okay?
Nikamuuliza, ataendelea na hii hali?
And in my head, I knew I was coming to teach about increase.
Na kichwani mwangu nilijua nakuja kufundisha habari za ongezeko.
So I need increase in my life too.
Kwa hiyo nahitaji ongezeko katika maisha yangu pia.
So I said, how much do you need?
Nikamuuliza, unahitaji kiasi gani?
I said, will 5,000 be okay for you to get to where you are?
Nikamuuliza, 5,000 na kutosha kutoka hapa kwenda huko na kwenda?
He said, sir, anything you have.
Akaniambia chochote ulicho nacho.
I said, what about 10,000?
Nikamuuliza, vipi kuhusu 10,000?
He said, that's okay.
Akasema hiyo ni sawa tu.
And I saw a smile on my face
Na nikaona tabasamu usoni mwake nilipotamka 10,000.
when I mentioned 10,000. The smile was so great.
Tabasamu ile ilikuwa nzuri.
I knew that I have met the real need.
Nikajua nimegusa hitaji lenyewe.
I walked into my room.
Nikaingia chumbani kwangu, nikachukua pochi yangu, nikatoa 50,000.
I took my wallet. I took 50,000. I said, take.
Nikasema
This can be enough for you.
hii inaweza ikawa inakutosha labda kwa wiki moja.
Maybe for 1 week. Life is difficult when you don't know what to do.
Maisha ni magumu usipojua cha kufanya.
Life is difficult when you don't know what to do.
Maisha ni magumu usipojua cha kufanya.
You are where you are because you don't know what to do.
Uko pale ulipo kwa sababu hujui cha kufanya.
But I will teach you what to do.
Nataka kufundisha cha kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
You want increase in your life, in your business, in your marriage, in your ministry.
Unataka ongezeko katika maisha yako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika huduma yako.
There are ways
Kuna njia kupata ongezeko.
to get increase. Hallelujah.
Haleluya.
So in John chapter 6,
Kwa hiyo katika Yohana sura ya 6
Jesus asked them, what do you have?
Yesu aliwauliza, mna nini?
Hello?
Halo.
The first thing you must know in the school of increase
Jambo la kwanza lazima ujue katika shule ya ongezeko
is that there must be something in your hand.
lazima Akajibu,
Even if we get bread,
hata kama tukitafuta mkate
it cannot be possible
hauwezi kuwepo mkate wa kutosha wa kuwalisha hawa watu.
to feed these people. Follow me tonight,
Kwa hiyo sisi wote leo,
and then you're going to learn something. Hallelujah.
haleluya,
There must be something in your hand.
lazima kuwa na kitu mkononi mwako.
Hallelujah.
Haleluya,
There must be something in your hand.
lazima uwe na kitu.
This may be the year of your increase,
Huu unaweza kuwa mwaka wa ongezeko lako.
but there must be something in your hand.
Lakini lazima uwe na kitu.
Don't come to God empty-handed.
Usiende kwa Mungu bila kitu chochote.
Don't seek help from God. Don't seek help from God.
Usitafute msaada kwa Mungu.
Don't look for God to help you
Usitafute Mungu tu akusaidie
until you have something in your hand.
hadi uwe na kitu mkononi.
One of the problems that Christians have
Moja matatizo ya Wakristo
is that they want God to bless them,
ni kwamba wanataka Mungu awabariki,
but there is nothing they are doing.
lakini hawana kitu cha kufanya.
One of the problems that Christians have
Moja matatizo walionayo Wakristo
is that they want God to bless them,
ni kwamba wanataka Mungu awabariki,
but they come empty to church.
lakini wanakuja bila kitu kanisani.
What is in your hand?
Kuna nini mkononi mwako?
Whenever the Spirit of the Lord says it's a season of increase,
Wakati wowote Roho Mungu anaposema majira ya ongezeko,
the first thing that God is looking for,
jambo la kwanza Mungu analotafuta
what do I increase?
ni nini nitakachokiongeza?
What do I increase?
Ni nini nitakachoongeza?
God does not increase zero.
Mungu haongezi sifuri.
God is not a God of addition.
Mungu sio Mungu wa kujumlisha.
God is a God of multiplication.
Mungu ni Mungu wa kuzidisha.
God is not a God of addition.
Mungu sio Mungu wa kujumlisha.
God is a God of multiplication.
Mungu ni Mungu wa kuzidisha.
And there is a law of multiplication.
Na kuna kanuni ya kuzidisha.
Whatever you multiply by zero
Chochote unachozidisha kwa sifuri kitakupa sifuri.
will give you zero. If you multiply 2 by 0,
Ukizidisha 2 kwa sifuri kitakupa sifuri.
it gives you 0. If you multiply 10 by 0,
Ukizidisha 10 kwa sifuri kitakupa sifuri.
it gives you 0. So if you don't have anything in your hand,
Kwa hiyo usipokuwa na chochote mkononi,
no matter the anointing, no matter the prayer, no matter the prophecy,
haijalishi kuna upako kiasi gani, haijalishi maombi yanayoomba, haijalishi kuna hali gani, kutakuwa na sifuri.
it will be zero. Because God only multiplies
Mungu anazidisha tu kile ulicho nacho.
what you have. It only multiplies what you have.
Yeye anazidisha tu kile ulicho nacho.
When you come to church, what is in your hand?
Unapokuja kanisani, una nini mkononi?
What have you brought to God's presence?
Umeleta nini katika uwepo wa Mungu?
What are you serving God with? What are you serving God with?
Unamtumikia Mungu na kitu gani?
What are you doing?
Unafanya nini?
That's why I tell all Christians, before you pray, do something.
Ndio nawaambia watu wote waliookoka, kabla hujaomba fanya kitu.
Before you pray, do something.
Kabla hujaomba fanya kitu.
Don't pray before you do.
Usiombe kabla hujafanya chochote.
Do and pray.
Fanya halafu omba.
Do and pray.
Fanya halafu omba.
Do and pray.
Fanya halafu omba.
Jesus said, wash and pray.
Inasikitisha
Yesu anasema.
Wash and pray.
maneno na maombi.
Listen to me very well.
Nisikilizeni.
The reason why it looks like Jesus or God is not blessing the church
Sababu ambayo inafanya ionekane kama vile Yesu alibariki kanisa
is because we're not doing anything.
ni kwa mchungaji.
I pray, yes, but I do many things.
Ninaomba ndio, lakini nafanya mambo mengi.
One day, I got a business.
Siku moja nilifanya biashara, biashara rahisi tu,
Very simple business. I just realized that one of the things we have in Cameroon,
nikatambua kwamba moja ya vitu hakipo kule Zambia
one of the kind of corn, the
ni aina ya
maize that we eat in Cameroon
mahindi ambayo tunakula kule Kameruni, aina mojawapo haipo Zambia.
is not in Zambia. So I asked my friends in Zambia,
Kwa hiyo nikawauliza rafiki zangu Ya wakulima wa Afrika katika mitandao.
So I advertised the seed of my corn
Kwa hiyo nikatangaza ile mbegu ya mahindi yangu kwa watu wa Zambia, na wakawa na shauku.
to the people of Zambia. And they were excited. And I said, I can supply you.
Nikawaambia naweza kuwaletea.
And they said, how much is it?
Wakaniuliza ni bei gani?
I said, one sachet, $100.
Nikawaambia kiroba kimoja $100.
I was just joking, one sachet.
Nilikuwa nazungumza tu, yani kiroba kimoja
$100.
$100.
They said, yes, we want it, we want it.
Wakasema ndio tunaitaka, tunaitaka.
I said, okay.
Nikasema sawa.
In my country, how much is one sachet?
Katika nchi yangu, je, kile kiroba kimoja ni bei gani?
Now, one sachet in dollar in my country is 70, I mean, $100 is 70,000.
Kule katika nchi yangu $1 ni 70,000.
70,000 is in dollar.
Yaani $1 ni sawasawa na hela za Kameruni 70,000.
How much is a sachet of the corn in my country?
Je, kile kiroba cha mahindi ni bei gani katika nchi yangu?
700 francs.
$700.
700.
$700.
So I buy something for 700.
Kwa hela ya Kameruni ni shilingi 700.
I buy for 700.
Kwa hiyo ninanunua kwa 700
I sell for 70,000.
halafu nauza kwa 70,000.
Hallelujah.
Haleluya.
So I buy for 100, 700.
Kwa hiyo nanunua kwa 700
I sell for 70,000.
halafu nauza kwa 70,000.
So when my friends come in to come and preach in Zambia,
Kwa hiyo rafiki zangu wakiniita kuhubiri Zambia, kwa hiyo ninapakia kwenye begi langu yani yale mahindi.
I load my bag with the corn. So the gospel in my right hand,
Kwa hiyo injili mkono wa kulia, biashara mkono wa kushoto.
the business in my left hand. Hallelujah.
Haleluya.
And when I come back to Cameroon, I buy a new car.
Na ninaporudi Kamerun ninanunua gari mpya,
And some pastors who don't know,
na wachungaji wengine wasiojua
they think I have made the money from the church.
wanadhani nimepata zile pesa kanisani tu.
They don't know that God has given me means to make money.
Hawajui kwamba Mungu amenipa njia za kupata pesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I have learned how to sell whatever I have.
Nimejifunza juu ya kuuza lipa.
But when I take the pictures and I take all the things, and there is another organization that pay me for that.
Lakini ninapopiga zile picha na kupeleka kwenye shirika fulani, ninalipwa kwa ajili ya hizo picha.
What do you have?
Una nini?
What are you doing?
Unafanya nini?
If God said that you are increasing this year,
Kama Mungu anasema unaongezeka mwaka huu, inaanzia kutoka kwenye kile unachofanya.
it starts from what you are doing. Permit me today to tell you as a church, there must be something you are doing.
Niruhusu leo kukuambia kama kanisa, lazima kuwe na kitu unachofanya.
What are you doing?
Unafanya nini?
What are you doing?
Unafanya nini?
There are many things you can do.
Kuna vitu vingi unaweza kufanya
So that when you are coming to church,
ili kwamba unapokuja kanisani
you have offering. You have offering.
unakuwa na sadaka.
If you don't have offering in church,
Kama huna sadaka kanisani, Mungu hawezi kubariki kifedha.
God cannot bless you financially. Hallelujah.
Haleluya.
Hello.
Hello.
If you don't have offering, Bishop Richard,
Kama huna sadaka, Askofu Richard, kama huna sadaka, Mungu hawezi kubariki.
if you don't have offering, God can bless you. Because it is what you put in the offering
Kwa sababu ni kile unachoweka kwenye chombo cha sadaka ndicho ambacho Mungu anakizidisha kwa ajili yako.
that God multiply to you. So before you come to church,
Kwa hiyo kabla hujaja kanisani, fanya kitu.
do something. Hallelujah.
Haleluya.
Do something.
Fanya kitu.
The second way,
Njia ya pili,
bring what you are doing to church.
leta kile unachofanya kanisani.
Jesus asked, what do you have?
Yesu aliwauliza, una nini?
They said, 5 loaves of bread and 2 fishes.
Tuna mikate mitano na samaki wawili.
And Jesus collected it.
Na Yesu akachukua vile vitu.
Jesus collected it.
Yesu akavichukua vile vitu.
You want increase?
Unataka ongezeko?
Bring what you
Haleluya.
It is difficult.
Ni vigumu.
Hallelujah. We see people prosper
Haleluya. Tunaona watu wakifanikiwa.
in the body of Christ. Last year in July,
Mwaka jana mwezi wa 7
I was trusting God
nilikuwa nikimwamini Mungu kwa ajili ya ongezeko.
for increase. I did not know where the money will come from.
Sikujua pesa itatokea wapi.
Need huge amount of money to carry out a personal project.
Yaani pesa nyingi ili kufanya mradi fulani wa kibinafsi.
I didn't know what I would do.
Sikujua nitafanya nini.
And then I was in the church.
Halafu nilikuwa kanisani.
I was dancing in church.
Nilikuwa nikicheza kanisani.
I was dancing in church.
Nilikuwa nikicheza kanisani.
In my heart, I know God, please bless me.
Moyoni mwangu nilikuwa nasema Mungu nibariki.
And the Holy Spirit spoke to me.
Na Roho Mtakatifu akanisemesha.
He said, make the dancing better.
Akasema, hebu cheza vizuri zaidi.
So I was thinking, how can I make the dancing better?
Kwa hiyo nikaanza kuwaza, nawezaje kucheza vizuri zaidi?
I didn't understand the meaning.
Sikuelewa maana yake.
I didn't understand the meaning.
Sikuelewa maana yake.
And now, after the service, I asked my wife, how can I make the dancing better?
Na baada ya ibada sasa nikamuuliza mke wangu, nawezaje kucheza vizuri zaidi?
And my wife told me, can I tell you the way to make the dancing better?
Mke wangu akaniambia, nikwambie jinsi ya kufanya uweze kucheza vizuri zaidi.
My wife is the director of the choir. She's the one electric drums.
Wewe nunua ngoma hizo za umeme,
The beat will be okay.
halafu mambo yatakuwa mazuri.
I say, okay.
Nikasema sawa.
How much is it?
Ni bei gani?
It's very, very expensive.
Akaniambia zina gharama kubwa kweli.
And I went, I withdraw all the money I have on the mobile money.
Nikaenda nikatoa hela zote nilizokuwa nao kwenye akiba yangu ya mtandao, nikanunua zile ngoma, nikaleta zile ngoma kanisani.
I bought the drums. Again to the church. And the choir knew that this is not from the church, this is from me.
Na kwaya kajua hii haikutoka kanisani, imetoka kwa mchungaji.
The first day they played the drums,
Siku ya kwanza walipopiga zile ngoma,
God answered my need.
Mungu akajibu mahitaji yangu.
God answered my need.
Mungu akanipa mahitaji yangu.
I am a pastor. I do things I have never planned any finances to do anything.
Mimi ni mchungaji, nafanya mambo ambayo sijawahi kuyapangilia gharama ya kuyafanya yale mambo.
When we have conferences, and they say, what is the budget of this conference?
Tunapokuwa na makongamano, na wakauliza nini gharama kiasi gani ile kongamano, wanaweza wakasema ni dola 20,000, wanaweza wakasema dola 30,000.
They can say $20,000. They can say $30,000. And they will say, where are we going to get the money?
Na wanauliza utapata wapi hizo pesa?
I say, I don't know.
Ninawaambia sijui.
Hallelujah.
Haleluya.
In December, we are about to have a conference.
Mwezi wa 12 tunataka tuwe na kongamano,
Our general convention for the year.
yaani mkutano mkuu wa mwaka.
So we say we're going to invite two pastors.
Tukasema tutakaribisha wachungaji wawili, mmoja rafiki zangu kutoka Nigeria na mwingine kutoka Afrika Kusini.
One of my friends from Nigeria and one of my friends from South Africa. And we're going to do our instrument, we're going to do it, and we needed money.
Kwa hiyo tunahitaji kupiga vyombo na hiki na kile, tunahitaji pesa.
And the church presented me on a budget.
Na kanisa likaniletea bajeti,
And I look at it, it was about 30, let me put it in dollars, about $34,000.
na nilipoangalia nikaona kwa dola ni kama dola 34,000.
And I look at it.
Na nikaiangalia ile bajeti, nikamuuliza mhasibu,
So I asked the accountants, what is the money we have in church?
tuna pesa kiasi gani kwenye akiba ya kanisa?
When they show me the amount we have in church, it's nothing.
Waliponionyesha kiasi tulichonacho kanisani hapo, nikaona hakuna kitu.
I said, how do we do the conference?
Nikawauliza tutafanyaje kongamano?
They say, how do we get the money?
Wakaniuliza utapataje pesa?
I said, okay, maybe you will not invite your friends again.
Wakaniambia labda utaacha kualika marafiki zako
Because if we have to invite them, we have to fly them,
Kwa sababu kama tunataka kualika lazima tulipie tiketi za ndege na kuwaweka kuwalaza mahotelini,
put them in the hotel, give them honorarium money when they are going,
na tuwape pesa ya shukrani wanapokuwa wanaondoka,
do publicity and do a lot of things.
na kutoa matangazo na mambo mengi.
I told my assistant, I said, go ahead.
Nikamwambia yule msaidizi wangu, endelea tu na mipango, Bwana atatupatia mahitaji haya.
The Lord will provide. Hallelujah.
Haleluya.
So one day, I told the accountant, I said, withdraw all the money
Kwa hiyo siku moja nikamwambia mhasibu, katoa hela zote benki katika ile akaunti ya kanisa.
in the church accounts. Say, eh? I said, withdraw everything.
Akaniambia nikamwambia ndio, katoa hela yote niletee hapa.
Bring it for me. So he brought it.
Kwa hiyo akaileta, nikaweka pale kila kitu.
I put it everything. I went to my own Father's church.
Nikaenda kwenye kanisa la babangu wa kiroho.
I said, we have come to give a seed.
Nikamwambia tunakuja kupanda mbegu.
And they look at me, are you okay?
Na kila mtu akaniangalia akasema, uko sawa?
We needed money.
Akaniambia tunahitaji hiyo pesa.
We want increase.
Tunataka ongezeko.
You are giving the remaining one.
Halafu wao unatoa kile tulicho nacho.
I told my wife, my wife said, I know you.
Nikamwambia mke wangu akasema mimi nakufahamu wewe.
People should leave him. I know him.
Watu wamwache, tunamjua.
And we started preparing.
Kwa hiyo tukaanza maandalizi.
I don't know how to call people in church to come and give money. I don't know how to do that.
Mimi sijui namna ya kuhubiri kanisani, njooni mtoe makanisani kuhamasisha watu waje kutoa.
So I came to church, I said,
Kwa hiyo kafika kanisani nikasema,
God bless you, church.
Mungu awabariki kanisa.
Our convention is coming.
Mkutano wetu mkuu unakuja huko mbele.
And we're trusting God
Na tunamwamini Mungu
for all the finances we need.
kwa ajili ya mahitaji yote ya kifedha tulionayo.
And so if you want to support, you can see me.
Kwa hiyo kama unataka kufanya kitu njoo unione.
You can see me, okay?
Unaweza ukaniona, sawa eh?
God bless you.
Mungu awabariki.
2 days later, I got a call from Europe.
Siku mbili baadaye nikapigiwa simu kutoka Ulaya.
Sir, who are the people coming for the conference from outside Cameroon?
Mzee, ni watu gani wanakuja kwenye kongamano kutoka nchi ya Kamerun?
I'm paying the flight.
Mimi nitalipia gharama zao za ndege.
To cut the story short,
Ili kufupisha hii habari, tulifanya ile kongamano,
we had the conference. We spent more than what we planned.
tukatumia zaidi ya kile tulichokipanga, na baada ya ile kongamano
And after the conference, all the guests went back to their country
wale wageni wote wakarudi kwenye nchi zao na walikuwa wamebarikiwa sana.
and they were so blessed. What do you have?
Una nini?
Are you ready to bring it to God?
Je, uko tayari kukileta kwa Mungu?
Are you ready to bring it to God?
Uko tayari kuleta kwa Mungu?
You know, sometimes we think that the church needs money.
Unajua wakati mwingine tunadhani kanisa lina uhitaji sana wa pesa.
The church does not need your money.
Kanisa lihitaji pesa yako,
But you need the grace from church
lakini unahitaji neema kutoka kwa kanisa ili uweze kupata ongezeko la kifedha.
to increase your money. The church don't need anybody's money. The church does not need anybody's money.
Kanisa lihitaji pesa ya mtu yeyote,
But you need grace.
lakini wewe unahitaji neema.
In the month of July,
Katika mwezi wa 7
I finished a conference in South Africa.
nilimaliza kongamano kule Afrika Kusini,
And I went back to my country.
nikarudi kwenye nchi yangu, nikawaita vijana wangu kanisani,
And I called my boys in church. I said, my wardrobe is full.
nikawaambia kabati langu limejaa.
I said, I want to give you my dresses.
Nikamwambia nataka niwape nguo zangu, ni suti tu.
Only the suits. So I told my wife, go and remove all the suits there.
Nikamwambia mke wangu nenda katoe suti zote mle ndani
In my dressing room in the office in church.
kule kwenye kabati langu la nguo kule kanisani.
And my wife brought out 29 suits.
Na mke wangu akatoa kule suti 29,
Not the one I am wearing.
sio ile niliyokuwa nimevaa.
I don't wear.
Yaani sivai tena.
Many of them are new.
Nyingi kati ya hizo ni mpya, 29 ziko kule.
29. They are there. My wife brought them.
Mke wangu akazileta, akasema unazo nyingi,
I said, you have a law. Any dress you have not worn for 6 months
nguo yoyote ambayo hujaivaa kwa miezi 6 haikufai.
is not good for you. So we called my boys, about 5 of them.
Nikawaita vijana wangu kama watano, wakaanza kugawana hizi suti,
They began to share the suits. And everybody went home with 5 suits.
kila mmoja akaenda nyumbani na suti 5.
I mean, my quality suits, not cheap one.
Nina maana zile suti zangu bora, sio zile mbovu.
The men of God do not lack anything.
Watumishi wa Mungu hawapungukiwi kitu, kanisa lipungukiwi kitu.
The church do not lack anything. I want to prepare you that by the time I pray for you on Sunday,
Nataka kuandaa ili kwamba kufikia muda nitakapokuombea Jumapili utakwenda kuongezeka katika kila kitu unachofanya.
you are going to increase in everything you do. Don't stop bringing what you have to God.
Usiache kuleta kile ulichonacho kwa Mungu.
Don't stop bringing what you have to God.
Usiache kuleta kile ulichonacho kwa Mungu.
Don't stop bringing what you have to God.
Usiache kuleta ulichonacho kwa Mungu.
The men of God will never lack.
Watumishi wa Mungu hawatapungukiwa.
We will be men of God.
Watu watawalisha watu wa Mungu.
We still give to God.
Lakini sisi bado tunamtolea Mungu.
We give before God.
Tunamtolea Mungu.
So the little boy came. The little boy came.
Kwa hiyo uhitaji wa kununua ulikuja.
Gave his 5 loaves
Na hao watu wakaleta mikate mitano na samaki
and 2 fishes.
Asking for increase from God.
Na yeye akawa anaomba ongezeko katika hivi vitu, na ile mikate mitatu na samaki wawili.
And 5 loaves and 2 fishes was about to feed 5,000 people. Church in Shekinah. That is the beginning.
Huo ni mwanzo.
Now, I have 6 things I will tell you.
Kuna mambo sita nataka nikwambie,
But permit me to tell you these 2 today
lakini niambie, niruhusu nikwambie haya mawili leo ambayo yanaweza kusababisha ongezeko katika maisha yako.
that can cause increase in your life. He asked them, what do they have?
Aliwaomba, aliwauliza mna nini?
What do they have?
Wana nini?
So ask your neighbor where you are sitting down.
Muulize jirani yako pale ulipokaa, una nini?
Say, what do you have? What do you have?
Una nini?
Say, what do you have?
Muulize una nini?
What do you have?
Muulize una nini?
Say again, say, what do you have?
Muulize tena una nini?
Every time.
Kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Every time you lift your hand
Kila wakati unaponyosha mkono wako katika kila ulicho nacho
on what you have for the church, God replaces it 10 times.
kwa ajili ya kanisa, Mungu atarudisha kile ulichotoa mara 10.
Let me share a testimony that you may know, but you can confirm.
Ngoja nikupe ushuhuda utakaokuthibitishia kwamba hii inawezekana.
In October, I went to Bishop Samidi
Mwezi wa 10 nikaenda kwa Askofu Samidini
to help him revive his church.
kumsaidia kuleta uamsho kanisani kwake.
And then because he told, I know, you know what happened to him about his church and then everything, and the government took the church and then they gave it back to him just now, and he's trying to start it again
Na unajua kile kilichomtokea, serikali ilimnyang'anya kanisa alafu ikamrudishia, anajaribu kulianzisha tena kule Rwanda.
in Rwanda. And then, when I met Bishop,
Halafu nilipokutana na askofu nikamtazama, niliguswa, nikamwambia askofu, unahitaji nini?
I looked at him and I was moved. I said, Bishop, what do you need? He told me, I need 2 things now.
Akaniambia nahitaji mambo mawili sasa, nahitaji fedha, nahitaji kamera pia.
I need money and I need camera. I look at his bishop.
Nikamtazama nikamwambia askofu, mimi nitakupatia.
I will give you. Bishop, look at me.
Askofu akanitazama,
I will give you one of the camera in our church.
nikamwambia nitakupa moja ya kamera kule kanisani kwetu.
I give you.
Nikampa.
He said, okay, what will you do? I said, okay, don't worry, I will send somebody.
Akaniambia utafanyaje sasa ukinipa hiyo kamera?
I will pay the flight for somebody.
Nikamtuma mtu kule, nikalipa ndege ili alete ile kamera.
And I will also print papers for your church publicities.
Na pia tunachapisha makaratasi, yaani matangazo ya kanisa.
I didn't have money.
Sikuwa na pesa,
I was preparing for our conference.
nilikuwa nafanya maandalizi ya kongamano letu.
Where will the money come from?
Pesa itatoka wapi?
When I got back to Cameroon,
Nitakaporudi Kamerun,
I got into the church, I went to the media office.
nikaingia kanisani, nikaenda kwenye ofisi ya matangazo, nikachukua moja ya zile kamera, yaani ile kamera nzuri sana ambayo hatuitumii.
I took one of the camera. A very good one that we are not using. We are not using it's clean. I said, clean this camera for me.
Nikamwambia isafishe hii kamera, alafu iweke kwenye boksi, inakwenda Rwanda.
And put it in the carton. He's going to Rwanda. So I'm going to send somebody.
Kwa hiyo nitamtuma mtu.
They look at me, what?
Wakanitazama nini?
I called the people on our media.
Nikawaita watu wa kwenye timu yetu ya matangazo,
I said, design this booklet very well.
hebu tengenezeni vijitabu vizuri, alafu vipeleke kwa mchapishaji.
Send to the printer. They printed 2,000 copies.
Wakachapisha nakala 2000, nikaweka pale chini.
I put it down. I was looking for who I can send because I don't have time.
Nikawa natafuta nani ni mtume, kwa sababu sina muda wa kwenda.
Somehow, his assistant pastor
Lakini kwa namna fulani mchungaji wake msaidizi
was sent to come and do something in Cameroon.
alitumwa kule kufanya kitu pale Kameruni.
I mean, your bishop, that you know. Bishop Samidi.
Unamjua.
And then, he came to Cameroon.
Akaja Kameruni,
I gave him the camera, gave him the package.
nikampa ile kamera,
Bishop called me.
nikampa ile box.
He said, well, I said, can I give you the money?
Askofu akanipigia, nikamuuliza naweza kumpa ile pesa?
I said, I want to receive the money by myself. I don't want it to go through anybody.
Akaniambia nataka nipokee ile pesa mimi mwenyewe, sitaki ipitie kwa mtu yoyote.
And you know this, our government people and stuff. So I want the money. I sent the money by the Western Union.
Unajua ya mambo ya serikali yetu na nini na nini. Nikatuma pesa kwa njia ya Western Union.
Bishop called me on the phone, he was crying.
Askofu akampigia simu akiwa analia.
Anybody can think that I have too much. No.
Unajua mtu anaweza kadhani nina vitu vingi sana eh?
That happened in November.
Hiyo ilitokea mwezi wa 11, wiki mbili zilizopita.
2 weeks ago. One of my sons in Dubai,
Mmoja wa watoto wangu kule Dubai aliniambia, akasema, tafadhali Nimeambiwa rohoni mwangu
he told me, he said, please, I receive in my spirit to buy a camera for the church.
kununua kamera kwa ajili ya kanisa.
Any kind of camera, send me the picture.
Kamera ya aina yoyote. Yaani mtumieni picha tu, nitanunua.
I will buy. And I sent the picture of the most expensive camera.
Nikatuma picha ya kamera yenye gharama kubwa sana.
My son in Europe.
Mwanangu aliyoko Ulaya
And then he said, there is no problem.
akaniambia hamna shida, nitanunua ile kamera.
I am buying the camera. Hallelujah. Do you want an increase?
Haleluya. Unataka ongezeko?
Do you want an increase?
Unataka ongezeko?
Don't be afraid to give to church.
Usiogope kutoa kanisani.
Don't be afraid to give to God.
Usiogope kutoa kwa Mungu.
Don't be afraid to give to God.
Usiogope kutoa kwa Mungu.
What you cannot give to God,
Kile ambacho hawezi kumpa Mungu, Mungu hawezi kukupa wewe.
God cannot give it to you. Hallelujah.
Haleluya.
What you cannot give to God,
Kile ambacho huwezi kumpa Mungu, Mungu hawezi kukupa wewe.
God cannot give it to you. Whatever you can give to God,
Chochote ambacho huwezi kumpa Mungu, Mungu hawezi kukupa wewe.
God can give it to you. Don't hide anything from God.
Usimfiche Mungu kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Anytime I am called to talk about increase,
Siku yoyote ninapoitwa kuzungumzia habari za ongezeko,
I will talk about giving.
nitazungumzia habari za utoaji.
Anytime I am called to talk about increase,
Wakati wowote nitakapoitwa kuzungumzia ongezeko,
sir, ma, there is no increase from prayer.
nataka nikwambie hakuna ongezeko kupitia kwa maombi tu.
Don't feel bad about it.
Usijisikie vibaya kuhusu hilo.
You want increase?
Unataka ongezeko?
You want increase?
Unataka ongezeko?
It's not in prayer.
Sio katika maombi, ni katika utoaji.
It's in giving. Our system in the kingdom
Mfumo wetu katika ufalme
is different from the system of the world.
ni tofauti na mfumo wa dunia.
In the world, when you need increase, you must receive.
Katika dunia watahitaji ongezeko, lazima upokee kutoka.
But in the kingdom, when you need increase, you must give.
Lakini katika ufalme unapohitaji ongezeko lazima utoe.
Jesus gave his only son
Mungu alimtoa mwanawe wa pekee
so that he may have many sons.
ili aweze kuwa na watoto wengi.
He gave only one.
Alimtoa mmoja tu,
He was only one.
alikuwa na mmoja tu, hakuwa na wana wengine.
No more son. He sent him here on earth.
Akamtuma hapa duniani, akamtoa.
He gave him. Today, because of the one he gave, we have Bishop Owen, we have Pastor Daniel, we have Apostle Steve, we have Bishop Richard, we have Pastor Moyo.
Leo hii kwa sababu ya yule aliyemtoa, tuna Askofu Boel, tuna Mchungaji Daniel, tuna Mtume Steve, tuna Askofu Richard, tuna Mchungaji Moyo.
God gave one.
Mungu alimtoa mmoja na sasa ana wengi.
He has many. The Bible says, except a grain of corn dies,
Biblia inasema ni hadi mbegu itakapoanguka chini na kufa ndipo itakapoweza kuongezeka.
it cannot increase. Christians, stop being afraid to give.
Watu waliookoka, msiogope kutoa, toa, halafu nenda kaombe.
Give and go and pray. Don't be praying and then you hide your substance from God.
Usiombe tu halafu unaficha kile ulichonacho kutoka kwa Mungu.
You see a need in church,
Unaona hitaji kanisani
and then you have the means,
na una kile kinachohitajika, lakini huwezi kukitoa kwa sababu unaogopa utakipoteza.
but you cannot drop it because you feel that you will lose it. You're not losing everything, sir.
Hutapoteza chochote, hutapoteza kila kitu, hupotezi chochote.
You're not losing everything now. You're not losing anything, sir. Finishing in 5 minutes, you're not losing anything.
Mnamaliza baada ya dakika 5, hupotezi kitu.
Today I'm giving you a background of what I'm going to do tomorrow and Sunday.
Leo nakupa msingi wa kile nitakachofanya kesho na Jumapili.
You must learn to give.
Lazima ujifunze kutoa,
You must learn to part away.
lazima ujifunze kutengeneza njia.
God tested me one day.
Mungu alimjaribu siku moja.
I mean, sorry, he tested my wife. I shared this testimony here before.
Kabla ya hapo alimjaribu mke wangu, niliwaeleza huo ushuhuda hapo nyuma.
God tested my wife.
Mungu alimjaribu mke wangu.
I had a car.
Nilikuwa na gari,
The car was very beautiful.
Gari.
She's not learning driving.
Hajifunzi kuendesha gari.
So one day, I remember it was a Wednesday like this.
Kwa hiyo siku moja, nakumbuka ilikuwa Jumatano kama ya leo, akamwambia wasaidizi wake,
She told her assistant, this weekend,
weekend hii lazima nianze kujifunza kuendesha gari.
I must start to learn driving. She didn't tell me anything.
Hakuniambia chochote.
So I was in church that Wednesday.
Nilikuwa kanisani siku ya Jumatano, nilikuwa nahubiri,
As I was preaching, our youth leader was sitting down.
kiongozi wetu wa vijana alikuwa amekaa pale, na siku hiyo ilikuwa ni birthday yake, ni siku yake ya kuzaliwa.
And that day was his birthday. So I remember, I said, oh, today is your birthday.
Nikamuuliza, leo ndio siku uliyozaliwa eh?
I said, happy birthday.
Nikamwambia hongera kwa siku ya kuzaliwa.
Kneel down, let me pray for you.
Ngoja piga magoti nikuombee.
So I pray for him. I say, happy birthday to you.
Nikamwombea, nikamwambia hongera kwa siku ya kuzaliwa.
I continue to preach.
Nikaendelea kuhubiri.
Holy Spirit stopped me.
Roho Mtakatifu akanisimamisha.
He said, you know that your car.
Akaniambia, unajua ile gari lako mpe yule.
Give it to him. And I turned.
Na nikageuka nikasema,
I said, God, God just told me to give you a car.
Mungu ameniambia nikupe gari.
So come to my house tomorrow morning and come and pick my Peugeot car.
Njoo nyumbani kwangu kesho asubuhi uchukue gari yangu ile Peugeot.
He collapsed.
Akaanguka akazimia.
Everybody shouted.
Kila mtu akashangilia.
I turned and looked at my wife.
Nikageuka kumwangalia mke wangu.
My wife made like this.
Mke wangu akafanya.
After service, my wife walked up to me.
Baada ya ibada mke wangu akanifuata.
Do you know that I wanted to start driving with that car on Saturday?
Ulijua kwamba nataka kuanza kuendesha hiyo gari Jumamosi?
I said, I don't know.
Nikamwambia mimi sikujua.
She said, well, I leave everything to God.
Akasema sawa sawa. Nikasema namwachia kila kitu Mungu.
Today, I guess my wife have about 2 or 3
Lakini leo mke wangu ana magari mawili au matatu.
cars.
Magari.
By herself, she could drive anything.
Yeye mwenyewe anaweza kuendesha gari yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
And from that time, I never struggled.
Na kuanzia wakati huo
Never.
mimi
I can never meet a pastor
siwezi kukutana na mchungaji
without looking for something to give.
pasipo kutafuta kitu cha kumpa.
I don't want to receive anything.
Sitaki kupokea chochote, nataka kutoa kitu.
I want to give something. The secret to increase is in giving.
Siri ya ongezeko ni iko katika kutoa.
If I'm going anywhere, if I'm going to see 10 pastors,
Kama ninaenda popote, kama naenda kuwaona wachungaji 10, nitaandaa zawadi 10.
I prepare 10 gifts. I can't stop it.
Siwezi kuzuia hilo.
As I'm talking, my gift for the bishop and pastor is inside my closet here.
Ninapozungumza zawadi yangu kwa ajili ya wachungaji iko hapa, askofu na mchungaji iko hapa.
I cannot come and see the bishop empty-handed.
Siwezi kuja kumwona askofu nikiwa sina kitu.
I can't see my brother empty-handed.
Siwezi kumwona ndugu yangu nikiwa sina kitu mkononi.
You want increase?
Unataka